Naam, mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana. Katika siku ya leo tunakuuliza, je, vijana wafanyeje kuepukana na athari za mihadarati, matumizi ya dawa za kulevya humu nchini? Kadhalika kumeanzishwa tiba, tunaweza kusema kwamba ni tiba ila ni usaidizi, ni huduma mpya kuwasaidia wanaotaka kujinasua na mtego wa dawa za kulevya. Lakini kabla hatujaingia kwenye mazungumzo yenyewe, naomba tumsikilize mama mmoja ambaye mume wake yeye alikuwa amenasa kwa sababu ya matumizi ya pombe na bangi, vyote hivyo alikuwa anavitumia yeye, na sasa mume wake ameamua anabadili nia na maisha yake. Hivi ndivyo ambavyo mama Wambui anasema mtazamo wake.
Mi bwanangu tunakutafanya harusi naye, mi sijai kumtesa hata tukiitwa nyumbani ati ni mgonjwa, si tunakimbia na watoto wangu kwa sababu ni bwana yangu tu. Kwa hivyo mi nataka kuambia wamama, hata wale wa bwana wako hapa, msione kama ni wanyama, msione kama ni watu wabaya, ni watu wazuri, na msione ati mtaenda kutafuta mabwana mengine huko ati hao wanakunywa pombe. Lakini kuomba Mungu ndio kitu ya kwanza, alafu kupumilia, kwa sababu hawa watoto mlizaa na yeye.
Naam, ni maoni ya Wambui Gashoka. Yeye ni mama ambaye mume wake alikuwa amenasa kwenye matumizi ya pombe na bangi, na kama jamii wameamua kumuunga mkono huyo mume wake ambaye yeye sasa hivi anajaribu kujinasua na mtego huo. Na ili kuweza kutupa mtazamo tofauti kuhusiana na mpango wenyewe huu wa methadone, kadhalika kutoka kusikia kwa mmoja ambaye alikuwa amenasa kwenye mtego huo lakini amefanikiwa kujinasua na anaendelea katika harakati za kurejea katika maisha ya kawaida, ni Dr. Jebet Boit. Dr. Jebet yeye ni daktari katika hospitali ya Mathare. Kumbuka huduma hii itazinduliwa rasmi katika hospitali ya Mathare wiki ijayo siku ya tarehe 19 mwezi huu, na pale watakuwa sasa wanaweza kutoa huduma hii ya methadone kwa wale ambao watakuwa wanahitaji kujaribu kuachana na mtego wa matumizi ya mihadarati. Kadhalika Mark Mbiu. Mark Mbiu ni mshauri nasaha wa masuala ya matumizi ya mihadarati katika kituo cha Bridge. Mark yeye alikuwa amenasa kwenye matumizi ya mihadarati, lakini kwa sasa anarejea katika maisha ya kawaida na yuko kwenye mpango huu wa kutumia methadone. Kwa hivyo anaweza kukuelezea ana kwa ana hasa kinachotokea wakati kila anapokwenda kliniki. Pengine Mark, tukianza na wewe, mpango unaendelea vipi? Wewe unaendelea vipi na tuite tiba kwa sasa hivi?
Naweza sema naendelea vyema juu mi huanza naishi vizuri, sijui Kiswahili saa zingine inanichenga sasa.
Uko sawa mbona?
Lakini naendelea vyema. Nikianza ilikuwa shida kidogo juu unajua kulingana venye nilikuwa nimezoea kuishi. Sikuwa nimezoea kuishi ati nakunywa kakitu tu kadogo, naona kama tuseme katoto ka kitu hivi. Na alafu kuendelea na maisha, nilikuwa nimezoea kujibwenga, alafu ndio naenda ama nameza matembe ndio niweze kuishi poa. Kwa hivyo hapo mbeleni ilikuwa shida kidogo, lakini venye nimeweza kuendelea na encouragement kutoka madaktari pia, nimeweza kusimama na sahii niko poa. Nimerudi kazi na nashukuru.
Kitu gani kilikusukuma uingie kwenye mtego huu wa mihadarati tangu mwanzo?
Naweza sema tafuta raha, tafuta company. Company poa ile kukubalika na watu. Tuseme peer pressure ilichangia, lakini unajua nilikuwa mdogo sana na sikuwa najijua vizuri.
Ulikuwa na umri gani?
14, 13, 14. Na nilikuwa nafanya, unajua nilikuwa nasumbuliwa na hawa vijana wakubwa. Walikuwa wanani bully. Na lakini badala ya kuwahepa nikaanza kufanya zile vitu walikuwa wanafanya. Kwa hivyo kama ni vitu kama earring, kama ni sigara, kama ni kunywa, nikaanza kunywa. Lakini nikaona niwashinde na ndio nikavuta vuta, nika introduciwa kwenye bangi, na ndio kutoka bangi nikaenda mahali ingine nikaona watu wakikimbiza kitu kwenye bati, ndio nikajaribu, ndio nikaweza kuingia katika heroin.
Ulipoanza ulisema unaona kitu watu wanakimbiza kitu kwenye bati. Ulipoanza matumizi ya kile kitu, ulikuwa unapata hisia gani ambazo ulikuwa unazitafuta?
Hebu rudia kidogo.
Yaani ilikuwa inakupa feeling gani?
Yeah, feeling ya Tulia tu, yani kwa utulivu wa sense of peace. Naweza sema kulikuwa na peace fulani, alafu steam za juu kweli, alafu yani nimerelax, sina stress, sifikiri ninge venye nataka kufikiria ndio nitafikiria. Sio lazima ati ni kama na hisia mbaya, hiyo hisia mbaya ndio itaniweza. Kwa naweza kufikiria venye nataka, na mi kwa nataka kujiona mi ni mtu bora, mimi niko sawa. Juu unajua pia nikiwa shule kuna venye nilikuwa na wekelewa vitu. Sasa sijui kwa nini mpaka wa leo sijawahi jua. Vitu zinachukuliwa kwa watu wengine shule, kwa other students. Alafu hizo vitu wanaweka katika desk yangu. Na tena alafu mwalimu anakuja anaanza, mwenye kuchukua vitu anatafutwa. Sasa zinapatikana kwangu. Sasa naanza kuambiwa wewe umeiba, umeiba, umeiba. Nakana, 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 lakini nafika mahali kulingana na ile kelele yenye inaendelea naona ni sawa basi ni mimi. Sasa nilikuwa najichukia, sikuwa naelewa ni kwa nini watu wananiingilia hivi, sasa nikaanza kujidharau. Lakini venye nilianza kuvuta stuff, nikaanza kujiona bora. Mimi niko na stuff ikaanza kunifanya mimi ni mtu poa. Sijali venye watu wanasema, na sikuwa najali ati venye ukinifikiria hivi hiyo ni yako. Sasa mimi nilikuwa najua venye nafikiria ndio wazo poa. Nikiwaza mimi ni poa, mimi ni poa. Venye utawaza hiyo ni issue yako, sio issue yangu.
Naam, tutarejea kwako kwenye maelezo yako ya jinsi uliokuwa unayapitia. Dr. Boit, akija kijana kwenu kwenye kliniki aseme mimi nataka kutoka kwenye huu mtego wa mihadarati, kitu cha kwanza mnamfanya nini?
Naam. Cha kwanza ni tunawapatanisha na wale, kuna organizations katika community, civil society organizations ambazo tayari walishaanza kazi hii Nairobi na hata Pwani for many, miaka mingi sana. So tunawapatanisha pamoja, wanapitia counseling, wanaelezwa kwamba especially wale ambao wanajibwenga, wale ambao wanajidunga heroin, wanaambiwa jambo la kwanza ni kwamba hii kujidunga na kutumia sindano moja wewe mwenzako huwa inaleta riski ya magonjwa kama ukimwi, hepatitis B, hepatitis C.
Maambukizi.
Kwa hivyo jambo la kwanza ni risk reduction.
Naam.
Kwa hivyo wanaanza tunawaingiza katika program ya needle and syringe exchange. So wanapeana sindano zao na syringes ambazo wametumia, alafu wanapatiwa zile ziko safi ili wasishare wenyewe kwa wenyewe na kueneza ugonjwa wa ukimwi sana sana.
Kimsingi bado atakuwa anajichoma sindano, lakini sasa ni safi.
Yule ambaye bado ako katika kutumia madawa haya mihadarati, unajua ni ngumu sana kutoka kwa addiction.
Naam.
So jambo la kwanza ni harm reduction pamoja na counseling. Alafu akishakubali, kwa sababu lazima huyo mteja akubali kwamba niko tayari kuacha madawa. Huyo akishaanza akiwa amepitia counseling, sasa ndo tunamuingiza katika program ya methadone ambaye hapa Nairobi tumeanzisha katika hospitali kuu ya Mathari.
Madhara.
So hapo tuko madaktari wengi, tuko na counselors, we have nurses. So hapo tunamwanzishia hiyo dawa inaitwa methadone. Methadone formulation yake ni it's a syrup. Inakuja katika form ya ni kama maji tu.
Ni kama maji.
So kila asubuhi huyu mgonjwa ana meza hiyo dawa. Hiyo dawa inafanya kazi kwa sababu unajua kuna heroin na heroin iko katika group ya madawa inaitwa narcotics. Naye methadone pia ni narcotic, lakini ni dawa ambayo imetengenezwa na binadamu ifanane na hiyo heroin ama narcotics zingine, lakini haileti addiction.
Heroin. Madhara.
Na hiyo methadone inakata kiu ya kutaka kutumia.
Ya kutaka kutumia yale madawa ya kulevya halisi. Naam.
Yeah, unakumbuka Maka alisema kwamba unajua unaanza leo kidogo, kesho unaongeza na unasikia uko poa, huna shida yote. Na kuna ingine haku mention ni kwamba itafika mahali utadharau hiyo dawa, lakini huwezi iacha kwa sababu ya shida inaitwa withdrawals, ama katika lugha ya mtaa inaitwa taki ama arosto. Hiyo ndo hutatiza wateja wetu kutoacha. So methadone inakuwa dawa nzuri kwa sababu ukishaimeza asubuhi na ni mara moja tu kwa siku, unakuta hiyo ugonjwa ya withdrawal inaisha. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye ataanza maisha yake upya.
Ni vile tu itabidi uende hospitalini Kila siku umeze hiyo.
Kila siku. Kwa muda gani?
Hii program baada ya kuangalia methadone program dunia nzima, inastahili uwe katika hii program at least miaka 2.
Ndipo utaweza sasa kuacha kabisa, ile kiu itakuwa imekwisha kabisa, utaki tena ladha ya dawa za kulevya.
Kiu itaisha. I think Mark mwenyewe anaweza kiu mwezi, wiki 2, mwezi moja, kiu imeisha. Sana sana wiki 2 kiu ishaisha. Lakini ujue addiction ni ugonjwa. Kiu inaweza kuwa imekatika, withdrawals zimeisha, lakini ujue huu ni mtu miaka mingi, hiyo ndio maisha yake. Marafiki zake ni wale ambao wanatumia. So kuna hiyo temptations ya kurudi, relapse. Unakuta unachakachweni, unakunywa methadone, alafu kidogo ukienda kwa mtaa wanakuambia vuta kidogo haina shida. Ama ukiwa na stress yoyote, wewe unajua kutoa stress ni kuregelea katika dawa.
Naam.
So tunaendelea, wakati mtu ameanza methadone kuna addiction counseling inaendelea. Katika hizo civil society organizations wako na maofisi Nairobi kila mahali, na sana sana karibu na zile dens za madawa. So wanaanzishwa programs, tuseme kama kuna wale ambao wanaenda huko kufanya crafts kidogo, kufunzwa kutengeneza a few things, upishi.
Income generating.
Naam, pengine tuje kwako Mark, wewe ulipokuwa unatumia hii methadone ulihisi tofauti gani mwilini mwako kama alivyoeleza daktari?
Yeah.
Nilihisi siku ya kwanza ilikaa kiasi kabla ianze ichukue itake effect. Nilikaa kaa kiasi, lakini nilianza kuhisi relief, yani ile mauchungu ikaanza kupunguka, ile sijui naweza eleza vipi, lakini unajua kama venye uko na malaria, mi husema kuwa na rosto ni kama malaria lakini mara 10, ama typhoid. Unajua ukiwa na typhoid ukimeza dawa za typhoid ndio typhoid ni kaa ukulemea mara kaa 100. Sasa mi husema rosto ni kama hivyo, inaweza yani imekaribia hivyo. Sasa ikaanza kupungua uchungu, ikaanza kupungua pole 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 pole. Hivyo ndio naweza sema maumivu zikaanza kuisha, ile roho kupiga ikaanza kuisha
Wewe ushatumia hii dawa ya methadone na umeshafika kiwango hichi ambacho daktari amekitaja kwamba sasa uko katika awamu, uko sawa kidogo, umetulia, umesawazisha mambo na unaweza kuishi kama mtu mwingine tu wa kawaida bila matatizo.
kabisa.
Hata kazini unakwenda.
Naam.
Unafanya nini kazini?
Mimi ni addiction counselor, Bridge Center. Kusaidia wenye wamefungwa na pombe, bangi, hata heroin pia. Kuweza kuwasaidia, yani kuambia zile vitu zitaweza kuwasaidia kuona mahali wako na kuwasaidia kuwapatia mawazo ili wabadilishe maisha yao. Naam.
Na wale ambao wanajaribu alafu wanashindwa, wanateleza, wanaanguka, wanarudia tena, unawaambiaje?
Kwanza nawaambia pia mimi nimeanguka sana, tena sana na sijui nishasahau, lakini nimeanguka sana, sijui naweza sema yani zaidi ya 20.
Mara ngapi?
Na lakini ile kitu mi husema ni where there is life there is hope. Bora naishi, kutumaini ipo. Na mi huambia kama bora mtu awe na nia na bora mtu atake kuacha. Bora tu utake kuacha na ufanye zile vitu mtu anastahili kuwa akifanya, basi njia itajitokeza.
Naam.
Naam.
Dr. Boyd, tunapofikia mwisho wa mjadala, muda wetu kidogo umetupa kisogo.
Na
Hii tiba ya methadone inapatikana bure au kuna malipo?
methadone ni bure. Hii ni program ambayo ilianzishwa na serikali na ilianzishwa ili huduma hii ipeanwe bure katika mtu yeyote, wananchi wote ambao wanahitaji hii tiba inapeanwa bure.
Bure.
Pale Mathari ni station ya kwanza ambayo ilianzishwa, lakini pia tuko na Malindi District Hospital walianzisha Februari mwaka huu.
Naam.
Bomu
Bomo, Portraits.
sijui kama ni, sidhani kama ni hapo karibu.
Ni hapo hapo.
Alafu pia kuna mipango ya kuanzisha kule Coast General Hospital.
Yote ni bure. Na zaidi ya methadone, methadone ni mojawapo tu ya yale services tunapea hawa watu wale ambao wanatumia madawa ya kulevya.
Naam.
Yule client akija, pia tunafanya tests ya HIV, hepatitis B, hepatitis C. Tukipata kwamba uko na ugonjwa wa ukimwi, tunakuanzisha matibabu bure.
Naam.
Aya, ukipatikana na TB, kwa sababu hawa ni watu ambao labda wameishi maisha ambayo si nzuri, wanapata magonjwa kwa haraka, tunapeana tiba ya TB bure.
Naam.
Hepatitis B tunapima, kama hauna virusi tunachanja bure, na magonjwa tu hapa na pale ambao wako nayo tunawapea bure.
Naam. Mpaka sasa vijana wanapokea vipi wakijua kwamba wanaweza kupata usaidizi wa namna hii hospitali, kwenye hospitali za serikali bila malipo? Wanawapokea vipi? Lazima mnajaribu kuwaelimisha mtaani, kuwaambia njooni. Wale mnaowatuma wakirudi wanasema wameona nini?
Methadone imekubalika na wanaitaka sana kwa sababu imechelewa kuanza katika nchi yetu.
Naam.
Najua wamekubali kwa sababu wengi wanataka kuanza. Ni vile tu Mathare ndio hospitali peke yake Nairobi hii ambayo inapeanwa bure.
Inafanya.
Na lazima, na hatuwezi chukua Nairobi hii tunaangalia kwamba kuna clients 9,000 na kwa sasa tumefikia
Wanaohitaji methadone ama wanaopokea
tuko na vijana ama tuseme wa Kenya 9,000 ambao wanatumia madawa ya kulevya, sana sana heroin.
na hawajapata methadone.
Hawajapata, tumefikia 400 peke yake. Kwa hivyo in fact tunatakana to expand kabisa. Kila hospitali ya serikali inatakana iwe inaweza kupeana methadone kwa sababu ni wengi na wanataka kuacha, ila tu ni changamoto kutoka kwa addiction.
Iwe na huduma hizi.
Otherwise methadone imekubalika, serikali imesupport hii program kabisa. Hata pia tuko na wadhamini. We have serikali ya Marekani through CDC, USAID, tuko na wadhamini wengi ambao wanakuja wanatusaidia.
Naam.
Pale Mathare tuko na University of Maryland ambao wanatusaidia sana. Kila mtu anataka methadone ianze na ifaulu.
Naam. Mark, tukimalizia, ushauri wako ni upi?
Kenya naweza sema ni saa zingine sisi Wakenya huchukulia kitu alafu tunachukua a small part, kitu kidogo, alafu tunajijazia maneno na tunaanza, na hapo ndio ma misconceptions wanga zinatokea.
Naam.
Na mara mingi hizi ma misconceptions ndio waharibu watu kuja kwanza. Kama mfano ya venye nilikuwa na venye niko saa hii, kuna mabadiliko kubwa.
Sana.
Daktari tumekuwa naye na ameona ile process yenye nimepitia, na ingekuwa vyema ile kitu naweza shauri ni mtu akataka kujua kuhusu hii methadone na venye inaendelea, yani venye mtu anaweza saidika, ni mzuri aweze kuchukua wakati aje aone the qualified people, the professional people wenye wana deal na methadone, lakini sio kuanza kusikia hapa pale hapa kule alafu wajijazie. Alafu ile kitu naweza kuambia wenzangu wenye wanatumia ni kuna tumaini.
Naam.
Unaona, na kama umefungwa kabisa na staff imekufunga zile miaka kibao yenye imekufunga, na ile uchungu yenye unasikia ama yenye umesikia ya kutaka kubadilika na umeshindwa, ama unajaribu kusimama unashindwa, hii ni kitu yenye inasaidia, na ndio ni process ya kuacha, ni process, lakini 2 years na ile maisha 20 yenye nimefungwa
Naam. Umepoteza.
katika staff, yani 2 years sio kitu. Kwa hivyo bora utake, na bora utake uweke Mungu mbele na ufanye kenye unastahili kukafanya, kuna tumaini. Naam.
Shukran sana. Ni Mark Mbio. Mark Mbio alikuwa amenasa katika mihadarati kwa muda mrefu sana tangu akiwa na umri wa miaka 14, lakini katika mwaka mmoja uliopita amefanikiwa kuishi maisha ya bila ya kutumia mihadarati, na sasa hivi yeye ni mshauri nasaha masuala ya mihadarati katika kituo cha Bridge. Amejiunga nasi pia Dr. Jebet Boit. Dr. Jebet Boit yuko kwenye hospitali ya Mathare hapa hapa Nairobi.
Na katika hospitali hii ya Mathare kuanzia tarehe 19 wiki ijayo mwezi huu huu kutakuwa na mpango maalum, mradi huu maalum wa methadone utazinduliwa rasmi. Na kumbuka daktari amesema mradi huu unafanyika kwa udhamini wa serikali na wafadhili wengine wa kimataifa. Kimsingi ni huduma bila malipo, huduma hii ya methadone, na wote ambao wanahitaji, serikali na hospitali ya Mathare wanatoa wito kwa wote wanaohitaji kufika pale na kuweza kupata usaidizi na ushauri wa kina. Shukran sana mweza kujiunga nasi na waliochangia kupitia ujumbe mfupi. Asante sana. Kwa niaba ya wote walioshiriki, fundi mitambo, msimamizi wa matangazo, mimi ni Thelma Mwadzaya, nasema uwe na siku njema, tupate tena saa 7:30 baada ya taarifa ya habari au kwenye YouTube wakati wowote. Kwa heri.